Mimi hakuna story imeniuma kama ya huyo dem fulani anajiita Consolata. Consolata anasoma huko Murang'a University. Huyu dem is a 22 year old girl. So alikuwa na date boy fulani hapo hivyo anajiita Tony Odhiambo. Tony Odhiambo is also a student, anasoma huko hivyo Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. So there is a time hawa watu walijitoa wakaenda kwa Airbnb pale Kileleshwa. Venye walifikanga Kileleshwa, inaonekana kwa CCTV vizuri wakiingia. Then after some times, hawa watu ni kama walianza kuvurugana kidogo pale ndani, vita kiasi kiasi hapa na pale. Ikabidingi watchman amekam. Watchman venye alikam, you can't imagine kitu ilifanyika huko ndani. So according to the boyfriend, baadaye alikujanga akashikwa. Boyfriend anasema alikuwa ametulia hivi kiasi kiasi. Consolata akapanda, nakumbuka walikuanga sixth floor, imagine. Consolata akapanda kwa window ya bedroom, akajiachilia, akajiangusha mpaka chini, na hivyo ndio alipasuka kichwa. Consolata akamwaga damu akatuacha manzi. But sasa kitu inashtua ni ati Tony Odhiambo ana claim si alikuwa included kwa kifo ya Consolata. Though before that, imagine si yeye alibook hiyo ya BNB, alitumanga best yake. Okay, Tony anasema si alikuwa included kwa hii story. Na hiyo vurugu ilikuwa ya nini by the way? Juu nasemekana walivurugana kwanza before yule dem ajirushe kutoka sixth floor hadi chini. Hii kitu inashtua na ni uchungu vibaya sana. Na Tony anasema walikuwa tupo na huyo dem na huyo dem hakuonyesha any signs za kujirusha kutoka huko sixth floor mpaka chini. Consolata yuko na sisi manzi. Consolata is gone walai. Rest in peace, lakini kifo yake inashtua vibaya sana. Hapa lazima kuna kitu hatuambiwi manzi. So Tony by which ndio suspect alikuja akashikwa. As we are speaking right now, ako ndani, investigation inaendelea walai.